Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii, chaneli ambayo imekuwa karibu nanyi kuwaletea masomo mbalimbali yanayoweza kuwapa ufahamu katika elimu ya nyota na maumbile. Ungana nami katika somo letu la leo ili upate kufahamu kuhusu tarehe ya kuzaliwa, tabia na mafanikio yake. Nikukumbushe wewe ambaye leo ni mara yako ya kwanza kufuatilia masomo yetu, usiache kusubscribe channel hii, lakini vile vile ukabonyeza alama ya kengele ili uweze kuweka notification on na upewe taarifa pindi tunapoweka somo letu jipya. Tukienda moja kwa moja kwenye mada yetu ya leo, naomba nikueleze kuwa tarehe ya kuzaliwa ni jambo la muhimu sana. Tarehe ya kuzaliwa inaweza kuonyesha tabia za mtu, inaweza kukufanya ufahamu nyota ya mtu, lakini vile vile inaweza kubeba mafumbo ya mafanikio ya mtu husika. Hivyo basi, katika makala yetu ya leo tumekuwekea ufafanuzi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Na hii inawahusu wale waliozaliwa katika tarehe hizo kwenye mwezi wowote. Inaweza kuwa mwezi wa kwanza au mwezi wa Disemba, ili mradi tu mtu amezaliwa kwenye hiyo tarehe husika. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kuelewa kile ninachokizungumza. Kama tunavyofahamu, mwezi una siku 30 kwa mujibu wa elimu ya maumbile. Na hapa sizungumzii kalenda ya kizungu. Hapa nazungumzia kalenda ya kimaumbile, kwa maana ya kwamba katika kalenda ya kimaumbile hakuna mwezi 31 wala hakuna mwezi 28, ni mwezi 29 au miezi 30, kwa maana ya kwamba masiku ni siku 29 au siku 30. Hivyo basi, tukianza na watu waliozaliwa tarehe 1. Watu waliozaliwa tarehe 1 ni watu wenye upendo na vile vile ni watu wenye kupendwa na jamii. Watu waliozaliwa tarehe 1 hawa wanaonekana kuwa ni watu wenye bahati sana na vile vile ni watu wenye maisha marefu. Tukiitazama tarehe 2, watu waliozaliwa tarehe 2 ni watu wenye bahati ya kupata vitu kwa urahisi bila hata kutumia nguvu kubwa, kwa maana ya kwamba watu hawa milango yao ya bahati na milango yao ya mafanikio iko karibu sana. Labda iwe kinyume tu, ikitokea labda nyota yake imechafuliwa au ametiwa nuksi au mkosi, ndo anaweza kupitia changamoto kubwa. Kwa wale ambao tawala zao ziko vizuri, basi hujikuta wanapata vitu kwa urahisi na kupata mafanikio haraka. Wale waliozaliwa tarehe 3, ikiwa umezaliwa tarehe 3 ya mwezi wowote, basi kwa hakika we ni mtu mwenye kupendwa sana na watu wenye uwezo, kiasi ambacho watu hao wako tayari kukusaidia wewe muda na saa yoyote unapopatwa na tatizo. Watu waliozaliwa tarehe 4. Watu waliozaliwa tarehe 4 katika mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile, watu hawa wamekuwa ni watu wenye kusumbuliwa na maradhi katika nyakati tofauti tofauti. Maradhi kwao imekuwa ni sehemu kubwa ya maisha yao. Tutazame watu waliozaliwa katika tarehe 5 kwenye mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile. Hawa watu waliozaliwa tarehe 5 mara nyingi wanakuwa ni watu wajanja wajanja, na ikiwa watu hawa watakosa imani, basi hujikuta wanadondokea kwenye kundi la matapeli na watu wenye uwezo wa kukudanganya kupitia mdomo wao. Lakini sifa yao kubwa, mara nyingi huota ndoto ambazo zina ukweli na zinaweza kutokea. Tukitazama wale waliozaliwa tarehe 6 katika mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile, watu waliozaliwa tarehe 6 mara nyingi ni watu ambao afya zao zimeimarika sana. Ni watu ambao hawatetereki kutokana na maradhi madogo madogo. Lakini vile vile watu hawa wanahesabika kama watu wenye maisha marefu duniani. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 7 katika mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile, watu hawa waliozaliwa tarehe 7 mara nyingi ni watu wenye kupitia misukosuko ya hapa na pale. Milima na mabonde ndiyo sehemu kubwa ya maisha yao. Kuipata tambarare, kwa maana ya kwamba kupata maisha ambayo yamenyooka hayana misukosuko, hilo kwao ni jambo gumu. Lakini ikiwa watapambana, hali hiyo inaweza kuwaondoka. Watu hawa waliozaliwa tarehe 7 mara nyingi ni sawasawa na watu waliozaliwa tarehe 6, ni watu wenye maisha marefu. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 8 katika mwezi wowote, hawa watu waliozaliwa tarehe 8 mara nyingi ni watu wenye kubuli ya kukubalika maombi yao. Watu hawa kama wanakuwa ni watu wa kufanya tiba, basi kwa hakika tiba zao zinafanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Tukitazama waliozaliwa tarehe 9 katika mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu waliozaliwa tarehe 9 ni watu wenye umri mrefu, lakini sio umri mrefu tu, ni umri mrefu wenye mafanikio ndani yake. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 10 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, watu waliozaliwa tarehe 10 mara nyingi ni watu wenye mafanikio, lakini mafanikio yao yanatoka nje ya mji waliozaliwa au mji wanaoishi. Watu hawa wanapaswa kusafiri na kwenda mbali zaidi ili kutafuta mafanikio yao, na ikiwa watafanya hivyo basi ni rahisi kuyapata mafanikio, au wafanye biashara zinazowaruhusu kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 11, mara nyingi watu waliozaliwa tarehe 11 ni watu wenye imani na hofu ya Mungu, kwa maana watu hawa mara nyingi ni watu walioishika dini na wenye kuifuatisha katika yale yanayotakiwa na kuacha yaliyokatazwa. Tukiangalia waliozaliwa tarehe 12, hawa waliozaliwa tarehe 12 katika mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu hawa wanaingia kwenye kundi la watu wenye maisha marefu. Tuitazame tarehe 13. Watu waliozaliwa tarehe 13 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, watu hawa mara nyingi wamepewa maono kupitia ndoto zao, na mara nyingi yale wanayoyaona kwenye ndoto basi hutimia kweli. Tukitazama tarehe 14, kwa wale watu waliozaliwa tarehe 14 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi hawa ni watu wenye kusikilizwa sana na watu wengine. Ni watu wenye sauti ya mamlaka, na wanapoongea basi neno lao huwa ni amri kwa watu wengine. Tukitazama wale waliozaliwa tarehe 15 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, watu hawa mara nyingi ni watu wenye misukosuko, hususan ni watu wenye kupata ajali za mara kwa mara. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 16 kwenye mwezi wowote katika miezi 12 ya maumbile, hawa mara nyingi ni watu wenye kupata mikosi ya mara kwa mara. Vifungo na nuksi ni sehemu ya maisha yao. Wanaweza kujikwamua katika siku mbili tatu, lakini wakajikuta miezi iliyobaki yote wanapata tabu tu. Tukitazama wale waliozaliwa tarehe 17, mara nyingi watu waliozaliwa tarehe 17 ni wapole waliopitiliza, kiasi ambacho upole wao huu huwafanya waonekane kuwa ni wajinga. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 18 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu waliozaliwa tarehe 18 wanakuwa ni watu wajanja wajanja, na baadhi yao hujikuta wakiwa na tabia ya udokozi au tabia za wizi. Tukitazama waliozaliwa tarehe 19 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu hawa wamekuwa ni dhaifu wa kimwili, yaani miili yao huwa inaonekana ni miili miteke miteke na ni watu dhaifu wasiopenda magomvi ya mara kwa mara. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 20, mara nyingi watu hawa wanakuwa ni waongo waliopitiliza, na mara nyingi ni watu wagombanishi ambao wako tayari kuchukua maneno kutoka kwa mtu mmoja na kupeleka kwa mtu mwingine ili tu kuwagombanisha watu hao. Na unashauriwa ikiwa una rafiki ambaye aliyezaliwa tarehe 20, basi jitahidi sana kutunza siri zako unapokuwa naye. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 21 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu hawa ni watu wenye neema ya afya, lakini vile vile ni watu ambao milango yao ya fedha imefunguka na ni rahisi sana kutajirika. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 22 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu waliozaliwa kwenye tarehe 22 wanakuwa ni watu wenye kupendwa sana na watu wengine, lakini mara nyingi wanakuwa ni watu wenye sifa za uchamungu ndani yao. Na ikitokea mtu aliyezaliwa tarehe hii akawa ni shekhe, ustadhi au mtu wa kufanya maombi ya kitiba na kadhalika, mara nyingi watu hawa wanakuwa na nguvu kubwa sana ya uponyaji. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 23, watu waliozaliwa tarehe 23 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, hawa ni watu ambao wametawaliwa na hasira katika maisha yao, lakini ni watu wepesi sana katika kukimbia majukumu ya familia. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 24 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, watu hawa sifa yao kubwa ni ukarimu na ni watu wenye kupenda amani, lakini vile vile hawapendi kuonewa wala hawapendi kuonea. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 25 katika mwezi wowote kwenye mlolongo wa miezi 12 ya maumbile, watu waliozaliwa tarehe hii mara nyingi wamehukumiwa kama watu wenye roho ngumu au roho mbaya, na hata ikitokea mtu huyu ameanzisha ugomvi, basi ni lazima atumie silaha kali na ikiwezekana kujeruhi kwao ni jambo la kawaida.
Tukitazama wale watu waliozaliwa tarehe 26 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, hawa ni watu ambao milango yao ya mafanikio iko wazi. Kufanikiwa kwao ni rahisi sana, lakini vile vile ni watu wenye mvuto wa kupendwa na watu. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 27 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu hawa wanakuwa ni watu wenye kupendwa sana na wanawake, bila kujali wao ni watu wa jinsia gani. Kama akiwa ni mwanaume, basi atajikuta anapendwa sana na wanawake na marafiki zake wengi watakuwa ni wanawake. Na kama ni mwanamke, basi atajikuta anapendwa sana na wanawake wenzake. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 28, mara nyingi watu hawa hupendwa sana na wazazi wao. Lakini vile vile wazazi hawa watamtegemea mtu huyo kwa asilimia kubwa, na ni watu ambao wako tayari kusaidia wazazi wao. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 29 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, mara nyingi watu hawa kwenye miaka 25 mpaka miaka 30 wataishi katika maisha magumu na ya dhiki. Lakini muda huo unapopita hujikuta wanafanikiwa mpaka mwisho wa maisha yao. Tukitazama watu waliozaliwa tarehe 30 katika mwezi wowote kwenye miezi 12 ya maumbile, hawa ni watu wenye asili ya ugunduzi au uvumbuzi wa vitu kama vile masuala ya kisayansi, mipangilio ya biashara, ufundi na kadhalika. Lakini watu hawa mara nyingi huwa na mafanikio makubwa sana. Mpenzi mfuatiliaji wa makala yetu hii, nikukumbushe uendelee kufuatilia masomo yetu mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuandalia, na usisite kutupigia simu kupitia namba zetu ambazo tumeweka kwenye video zetu pindi unapopatwa na tatizo. Lakini vile vile usisahau kushare, kulike na kucomment ili tuweze kupata moyo wa kuendelea kukuletea masomo mengine. Asante, nikutakie ufuatiliaji bora na usikivu makini wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.